Karibuni sana, ni ndani ya Melissa TV, naitwa Fanuel Shikuku na leo hii niko hapa na mgeni wangu ambaye bila shaka atatuambia jina lake na amebeba mtoto na hivi atatuambia basi huyu mtoto naye ni nani ama ako na uhusiano gani naye. Dada karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Namto Susan, naishi Shauri Moyo. So huyu mtoto nimebeba, mwenye aliniachia ni mshirika, tunashiriki naye kwa kanisa moja. So hiyo venye nimeishi kwa nyumba wiki mbili sina kazi, akakuja jana asubuhi akaniambia sina tako nikalieko na mtoto niende kazi, nitakuja nimchukue jioni. Sasa mi nikaona venye tunashiriki naye kwa kanisa moja singekataa, nikamwambia niachie, na akasema hana pesa ya kupatia ya mtoto, acha aende, akiona atatuma. Venye alienda hata kuacha 50 bob, alimwacha tu hivyo hivyo.
Je, swali na kuuliza ni yule aliyekuachia mtoto unajua jina lake?
Anaitwa Godwin.
Anaitwa Godwin, ni mwanamume.
Eh,
Ako na umri wa miaka ngapi?
ako 28, 27 hapo.
Na alisema anaenda wapi?
Aliniambia anafanya kazi Gikomba, anafanya kazi Gikomba.
Okay, naam, huyu mtoto vile alikuachia, alikueleza ni mtoto wake ama ni mtoto wa labda ni mtu amempea ama Godwill ako na uhusiano gani kati ya yeye na mtoto?
Mtoto ni wake, alikuwa na mama mtoto wakakuja wakakosana. Mamake pia anaishi huko tu Shauri Moyo, venye simujui. Sasa nasikia venye mtoto alikuwa amempeleka ushago. Juzi tu akaitisha mtoto akarudi Nairobi. Sasa kijana alikuja na mtoto akafika wakati akajiondoa, sijui anaishi na marafiki zake. Sasa hiyo Saturday akakosa mtu wa kuachia mtoto. Na nasikia mama mtoto amekujia mtoto kama siku 3 hataki kumpea mtoto. So mtoto ni wake, sasa ati ni mtoto mtu mwingine.
Kwa hivyo mama mtoto na Godwill ni kama wazazi wa huyu mtoto.
Eh, lakini walikosana tu kidogo, pia kila mtu anaishi maisha yake.
Kwa hivyo wakati wewe umechukua huyu mtoto umekaa naye kwa siku ngapi tangu akupatie?
Ilikuwa Wednesday alimuacha akakuja jioni akamchukua. Thursday akakuja akamchukua, Friday akakuja akamchukua. Sasa jana venye alimuacha, hata mimi hakuniambia kama amefungiwa nyumba ama kuna kitu kimemkuta. Sasa hiyo venye aliniachia tu mimi nikaona ni kama kawaida tu. Akaenda. Ikafika 6 mtoto hakuwa anasikia poa. Nikampigia simu nikamwambia Godwin, mtoto wako hasikii poa, utoke mapema ufanye nini uone venye utasaidia mtoto. Akaniambia nimechelewa kidogo, wacha nakuja tu saa hii saa hii sikai. Nikakaa ikafika saa 2 mtu haonekani. Nikampigia simu hakushika simu yangu, mwisho akazima simu ikakuwa mteja. Sasa mimi ikabidi nilale na mtoto.
Na Godwill na huyu mama ya mtoto unaweza jua wakati wali labda kukosana ama kutengana kindoa, na labda alikueleza kitu chochote kuhusu mahusiano yao na mama ya mtoto na hadi wakaachana, ama hajakwambia kitu kama hiyo?
Mimi kueleza hakunielezea mimi, alielezea pasi akisema amepata mke wake amesimama na mwanaume mwingine. So hasira kupanda hasira, sijui akakosana bibi kwenye Godwin aliamka asubuhi kwenda kazi, atakapata bibi amefagia kila kitu, amemwachia paka. Na hiyo wakati mtoto alikuwa ushago.
Rudia jina lako.
Mimi naitwa Susan na Mtos.
Susan nani? We ni Mkenya ama unatoka nchi gani?
Mimi ni Mkenya, mama ni Myuji.
Okay, anaitwa Susan Namtosi ambaye bila shaka ako na huyu mtoto kuna vile alikwambia jina lake?
Jina yake nimesahau hata.
Bila shaka ni Susan Namtosi ambaye bila shaka ako hapa katika mitaa hii ya Ruben hapa kwa Njenga, na anasema kwamba aliachiwa mtoto huyu na babaka ambaye anaitwa Godwill, na akasema kwamba Godwill alipoenda kazini bila shaka hakuweza kurejelea ili akaweze kuchukua mtoto wake, na ndiposa simu za Godwill kutoka ama simu zake Susan kwake Godwill hazikuwa zinajibiwa, na ndiposa amechukua fursa hii hata kuingia kwenye kanisa hili kuwaelezea kwamba kidogo ako na mtoto ambaye babake ametoweka na haonekani alipo, licha ya kuwa babake hawako katika mahusiano mazuri na mama mtoto, manake ni kama walitengana, na ndiposa sasa yuko na mtoto huyu, na bila shaka Naelewa kwamba kuna ushauri kwamba akaweze tu kuingia kwenye kituo chochote cha polisi ambacho labda ni cha Ruben hapa, akaweze kupeana ripoti hiyo kwamba ako na mtoto ambaye bila shaka wazazi wake hawaonekani ama babake hawaonekani, ndiposa labda serikali ikaone vile itaweza kumsaidia. Bila shaka tunaomba kwamba wewe Godwill ambaye ama mama mtoto ambaye labda unatutizama kupitia chaneli hii ama kwenye video hii kanda hii katika Melissa TV, ukaweze tu kuonekana, kisha baadaye ukaweze kuona Susan ambaye bila shaka aliachiwa mtoto wako na yuko katika mikono yake. Na Susan, tuna kuomba ukaweze ama ukamsii Godwill kama anakupata kupitia kwenye media yetu ama chaneli yetu hii kwamba unamwambia vipi?
Hmm?
Labda kama Godwill anakupata kupitia kwenye Melissa TV, labda manake naelewa fika kuwa ataona video hii ama ataona kanda hii. Je, utamwambia nini kama baba ya mtoto ambaye alikuachia mtoto kisha baadaye akatoweka?
Mi naambia Godwin ni mali yako. Akuja achukue mtoto wake juu venye aliniachia hata mi mwenyewe sina kazi, sina kitu naweza pea mtoto. So akujie tu mtoto wake, achukue mtoto wake juu ndio nijue otherwise venye nitajisaidia kutafuta kazi. So akiniachia mtoto hakuna venye nitajisaidia.
Inaeleweka kwamba Susan kidogo hana kazi, hana makao mazuri, na anamwomba tu Godwill kwamba popote pale aliko akaweze tu kuonekana ili akaweze kuchukua mtoto wake, ndiposa apate ile nafasi ya kuweza kujitafutia kile kiinua mgongo ambacho bila shaka kitakuwa kinamsaidia katika mambo ya hapa na pale. Ni kutoka tu hapa kwenye Melissa TV ama kwenye meza hii yetu ya Melissa TV ambapo tumekuwa tunashughulikia swala hili la mtoto ambaye bila shaka si kwamba amepotea, lakini anajulikana wazazi wake. Ni vile tu wazazi hawa wakaamua kwamba wakamwache katika mikono ya yule ambaye ni mlezi anaitwa Susan na Mtosi kutoka upande wa Mumias hapa Kenya, licha kuwa mamake anatoka kule upande wa Uganda, na kisha baadaye wakatoweka. Lakini tunaomba kwamba haswa Bwana Godwill ambaye ni baba mtoto, iwapo unatutizama ama unatizama kwenye runinga hii, tafadhali onekana tu, kisha baadaye ukaweze kumchukua mtoto wako ili ukaweze kuangalia malazi yake. Na ushauri wetu kwako tu ni kwamba ukaweze kujionyesha katika kituo chochote cha polisi haswa hiki cha Ruben, kisha baadaye ukaandikishe ripoti, manake ni vema ukae na mtoto iwapo umepeana swala hili ama umelionyeshana swala hili katika mikono mwa serikali. Bila shaka tunaomba Mkenya yote ambaye labda unamuelewa mahali Godwill yuko ama unaelewa mtoto huyu mamake, ukaweze tu kumsihi kwamba tafadhali ukaweze kuonekana na ukachukue mtoto wako, ama mama huyu anasema kwamba hana mpaka hata chochote ambacho kinaweza saidia mtoto. Kwa hivyo hata iwapo uko na kiinua mgongo ambacho bila shaka unaweza ukamsaidia nacho akaweze tu kuweza kujikimu nacho. Tafadhali labda unaweza ambia watu vile wanaweza wakakupata.
Mi napatikana Shauri Moyo
Namba yako ya simu.
0797 036673.
Anasema anapatikana Shauri Moyo. Wacha arudie namba yake ya rununu kisha baadaye inaweza saidia katika kupata ama kupata wazazi wa mtoto.
0797 036673.
Hiyo ndio namba yake ya simu. Bila shaka wacha nichukue mtoto kisha baadaye tuchukue naye. Ni mtoto huyu ambaye bila shaka nimemupakata katika mikono yangu, ambaye inasemekana kwamba babake anaitwa Godwill na ameweza tu kutoweka baada ya kuachia jirani yake ambaye anaitwa Susan na Mtosi. Na bila shaka tunamsihi tu Godwill mahali popote uliko wewe pamoja na mama mtoto ambaye tuelewa kwamba labda mlitengana kwa mambo mawili ama matatu, ukaweze tu kuonekana kisha baadaye ukamchukue mtoto huyu ambaye anahitaji sana katika miaka hii ama umri aliko, kwamba wazazi wake wakawe tu karibu. Ni kutoka kwa hii Melissa TV tumekuwa tu na kisa hiki ambacho kwenye meza yetu cha mtoto huyu kuachiwa mama ambaye bila shaka si mama yake, lakini sasa ni mama mlezi. Tunaomba Mkenya yote ambaye unajua mahali Godwill ako, tafadhali ukajitokeze na kuweza kusaidiana ili huyu mtoto akapatikane mahali atakuwa anakaa. Asante.